Mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine, karibu Musa Online TV, karibu kwenye kipindi chako cha afya, na leo nitazungumzia namna ya kupatikana kwa mtoto wa kiume na wa kike, jinsi ya mama anavyokuwa kwenye dalili za siku zake za hatari za upatikanaji wa mimba. Hili swali nimekuwa nikiulizwa na watu wengi sana kwamba hivi kuna uwezekano wa mtu kupata mtoto anayemtaka? Yaani mtu unaweza ukazaa mtoto unayemtaka. Hii inawezekana kama utazingatia vitu vifuatavyo. Tuangalie katika urutubishaji wa yai. Kupata mtoto wa kiume au wa kike inatokeaje? Fuatilia hapa na nitakupa ushauri wa bure. Katika urutubishaji wa yai la mwanamke linabeba chromosome X, yani XX ni mbegu, na mbegu ya mwanaume inabeba chromosome XY. Chromosome X kutoka kwa mwanamke ikikutana na Y kutoka kwa mwanaume, mtoto wa kiume hupatikana. Hapo sijui jamani mmenielewa? Yaani acha nirudie tena. Kupatikana mtoto wa kiume au wa kike inatokana na katika urutubishaji wa yai la mwanamke linabeba chromosome X, yani XX, na mbegu ya mwanaume inabeba chromosome XY. Chromosome X kutoka kwa mwanamke ikikutana na Y kutoka kwa mwanaume, mtoto patikana wa kiume. Jamani, nadhani nitakuwa nimeeleweka. Naendelea. Chromosome X kutoka kwa mwanamke ikikutana na X kutoka kwa mwanamke, patikana mtoto wa kike. Zifahamu sifa za chromosome X na Y za mwanaume. Ili uweze kufanikiwa kuchagua mtoto wa kiume au wa kike, lazima ujue sifa za chromosomes hizi zinazoamua jinsia ya mtoto. Sifa ya chromosomes Y zina spidi kubwa sana, kwa hiyo kama yai lipo tayari zenyewe zitawahi kwenda kurutubisha. Sifa ya pili ya chromosome Y, zina maisha mafupi sana kulinganisha na X. Na tunajua Y ni ya mwanaume, X ni ya kike. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni Y zina spidi sana, alafu pia zina maisha mafupi sana. Sifa ya chromosome X, zina spidi ndogo sana, na ndio maana wa kike wapo wengi. Zina maisha marefu kulinganisha na Y. Kuna vitu vya kuzingatia katika kuamua jinsia. Kitu cha kwanza, lazima mwanamke ajue mzunguko wake, menstruation cycle, siku ya kwanza hadi ya 28. Lazima mzunguko wako uwe na mpangilio sahihi. Unaweza ukauchunguza mzunguko wako kwa miezi 4 mfululizo. Kitu cha tatu, pH ya uke lazima iwe na kiwango sahihi, kuanzia angalau 4, pH ya 4 hadi ya 5.5 na inayotakiwa iwe. Ushirikiano kati ya mwanamke na mwanaume wakati wa tendo la ndoa pia inatakiwa uzingatiwe. Jinsi ya kupata mtoto wa kiume. Ili uweze kupata mtoto wa kiume kisayansi, unashauriwa kushiriki tendo la ndoa siku ambayo yai litakuwa limetoka, kama mzunguko wako uko sahihi ni siku ya 14. Kwa ukiangalia kwenye zile siku, tuchukulie mwanamke anaingia kwenye hedhi siku 5, yani siku ya kwanza hadi ya 5. Tunasema siku salama ni kuanzia ile ya 6 hadi ya 10, japo kitaalam tunasema hata siku ya 10 pia kuna uwezekano mkubwa wale wenye mzunguko wa siku 21 ukiachana na wa 28 akapata nini? Mimba. Lakini siku za hatari ni siku ambayo inaanzia siku ya 11 hadi ya 18. Huyu ni kwenye yule mtu mwenye mzunguko wa siku 28, na siku salama ni kuanzia 19 hadi 28. Sasa hapa ili upate mtoto wa kiume, ina maana tumeona hapa ni siku ya 13, inaweza ikawa siku ya 13 hadi siku ya 14. Na tumeona sifa za mtoto wa kiume, sifa za mbegu za kiume za chromosome Y zenyewe zina maisha mafupi sana, lakini pia zina spidi sana. Kwa let's say umefanya naye tendo la ndoa tarehe 13, Tuchukulie 13, na maana kuna uwezekano kwa sababu tumesema zinaishi muda mfupi angalau siku 2, kwa kuna kufikia tarehe 14 itakuwa ni siku ya pili, yaani siku ya 13 zinasafiri, siku ya 14, siku ya 13 zinafika. Ina maana kuna uwezekano kama yai limerutubishwa na lenyewe lina uwezo wa kukaa masaa 72, ina maana kuna uwezekano wa kupata mtoto wa kiume. Tunaendelea. Kwa nini ushiriki wa tendo la ndoa wakati yai limetoka ili kupata mtoto wa kiume? Kisayansi, chromosome Y ambayo inahusika katika utunga mimba ya mtoto wa kiume ina spidi kubwa sana na nyepesi sana na haiwezi kuishi muda mrefu. Kwa hiyo ukishiriki tendo la ndoa wakati yai limetoka, maana yake unaongeza nafasi ya kupata mtoto wa kiume. Hapo sijui jamani mmenielewa. Na unajuaje kwamba, na takujuza kwamba unaweza ukajuaje kwamba mke wako yai limeshatoka. Jinsi ya kupata mtoto wa kike. Ili ufanikiwe kupata mtoto wa kike utatakiwa ushiriki tendo la ndoa siku ya tatu kabla ya yai kupevuka. Yaani hapa ni baada ya kujua mzunguko wako. Kwa nini ushiriki tendo la ndoa kabla ya siku 3? Hii ni kwa sababu chromosome X ambazo ndo zinaunda mtoto wa kike huwa zina sifa ya kuwa na maisha marefu na kutembea taratibu. Hivyo ukishiriki let's say tarehe, mfano umetoka kwenye siku zako salama ni tarehe 10 kwa mzunguko wa siku 28. Ile siku ya 11 ukafanya naye mapenzi mwanamke, we expect ukafanya labda tarehe 11, let's say tarehe 12, 13 yai linaishi. Na kumbuke mbegu za mwanaume zenyewe zinakaa siku 2. Kwa hiyo kuna uwezekano wa mtoto kukomea kupata mtoto wa kike hata kufanya tendo la ndoa kabla ya siku 3. Kuna baadhi ya wazee wa zamani wanaamini haya katika kupata mtoto wa jinsi wanaoitaka. Kwa zamani watu wanaamini kupata mtoto wa kike ni kula samaki, mboga za majani, matunda, bidhaa ya maziwa, mbegu na matikiti maji na alizeti na kadhalika. Wakati wa kufanya tendo la ndoa mwanamke ukae ukijua hivyo vitu. Kupata kike wa kiume, kula nyama, ndizi, vyakula vya chumvi kama chips ili usizidishe chumvi, karanga na vyakula vingine vya potassium na sodium. Chromosome Y zinahitaji pH ya alkali kuliko asidi. Ndio maana wazee waliona hili. Kuna mengi kuhusu wazee wa zamani, ila nimeongelea haya ya mlo kwa maana mantiki ya kibiolojia. Mambo yanayoweza kuathiri kupata mtoto unayemtaka: kushindwa kuhesabu siku. Tumia chati niliyokuwekea hapo juu ili uweze kujua siku zako na unaingia lini na unatoka lini. Mzunguko mbovu wa hedhi. Kuna watu au unakuta haelewi kwamba ni siku gani anaingia, siku gani anatoka. Hii ni kwa sababu hawatumii virutubisho kwa 100% vya asilia. Kitu kingine, kutokuwa na pH sahihi ukeni. Tumia Nature Way Food Supplement, virutubisho 100% au viinilishe kuhakikisha mzunguko wako wa hedhi au tofautiana tofautiana, majira yako yakae vizuri. Kinachosababisha ni hitilafu katika mfumo mzima wa uzazi na homoni husika kutokana na kukosea baadhi ya viinilishe au virutubisho husika. Mimi naomba leo tuishie hapo, lakini angalau nimekupa picha ni namna gani unaweza ukapata mtoto wa kiume na wa kike. Wa kike mara nyingi ni siku ya 11, lakini wa kiume mara nyingi ni siku ya 13, 14. 12 na 11 kuna uwezekano mkubwa mtu akapata mtoto wa kike, lakini siku ya 13 na 14 ni kuna uwezekano mtu akapata mtoto wa kiume. Kama huja subscribe channel yangu, tafadhali naomba usubscribe Musa Online TV ili uendelee kupata elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya afya, ujasiriamali na masuala ya burudani. Leo naomba tuishie hapo. Asante.